Inasemekana pia umekuwa admired sana na mwili wa Wema, vitu kama hivi, kuna ukweli ndani yake?
Mimi sipendagi wanahabari wasiokuwa na niulize
Okay. SwahiliFlix ni mtandao ambao mnafikiria utainua industry ya
sana sana, kwa sababu yani bosi, yani management ya SwahiliFlix haina ubaguzi, lakini pia inasikiliza wasanii, inaheshimu wasanii, lakini pia haikandamizi, kwa sababu unajua walikuwa na uwezo wa kutukandamiza kwa kama yaliyotukuta nyuma, lakini tunasikilizana na tunakubaliana baina ya msanii na management.
Hii Swahili Flix kwa sasa inatumia sana internet. So far unafikiria itawakuta wale mashabiki zenu kule vijijini ambao hawana access yote ya internet so far, na mmejipangaje kwenye kusolve hilo tatizo ikiwa walaji wenu wa filamu nyingi ni kutokea maeneo ambayo ni yako chini sana kwenye internet?
Actually unajua sasa hivi yani ni tofauti na zamani. Yani kiukweli mimi ukiniuliza yani muda gani siangalii TV, niko busy na simu. Kwanza simu nyingi sasa hivi ziko kama TV. Watu yani wako busy na simu, watu wako busy na kazi. Unajua wakitoka kazini muda ule wanao labda wako kwenye Uber, wako kwenye nini, wako busy, wako kwenye mabasi, ule muda wa foleni wanaangalia sana simu, na ndio maana hata hawajaogopa kuthubutu kufanya hivyo, kwa sababu ingekuwa ni kama zamani kiukweli hata sisi wenyewe tusingewashauri, kwa sababu zamani yani kila mtu ni CD, kila mtu ni tape, kila mtu ni nani, lakini sasa hivi simu yani. Yeah.
Okay. Sasa hivi inaonyesha wasanii wengi mnafanya sana series kuliko short film. Siri ya mafanikio ya series ni nini?
Kwanza series inasaidia unaibua vipaji vipya, lakini pia kuna wasanii wenzako ambao wanakosa cast, ambao hawapewi cast na maproducer wengine, unakuwa wewe unapata nafasi ya kuwapa. Kama mimi series yangu nimeweka watu wengi ambao wa zamani ambao sasa hivi kwa hawapewi cast, mimi nawapa. Kwa hiyo unapata hata ile muda wa kuwakumbuka wale ambao wamesahaulika, kwa sababu series japokuwa inatokana na story, lakini series inachukua watu wengi, inataka watu wengi. So series kiukweli kwa sasa hivi tunaithamini sana na ndo tuna deal nayo sana. Hata mimi niko Arusha kwa ajili ya series, niko nafanya series yangu Arusha.
Okay, inasemekana ulikuwa na mahusiano na Barakah the Prince hapa siku za katikati. Ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka so far?
Mimi Jackie Wolper.
Wewe ndio. Make it exclusive right now.
Jesus. No, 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 exclusive. Sina exclusive ya mapenzi, my dear.
Na by the way, watu wengi wamekuwa wakisema kwamba WOLPER amekuwa mtu wa kulea watu, kwamba first time tuliona ulikuwa na HARMONIZE jina kubwa sana, na by the way wasanii wengi wa kiume ambao unakuwa unatoka nao una make from jina dogo kuwa jina kubwa. How is it to you?
Labda nakuwa tu na upepo nao, lakini hata angekuwa na mtu mwingine kwa kazi anazozifanya na kwa jitihada alizonazo angekuwa tu star. Msilete maneno ya kwamba eti mtu fulani ndio amemfanya kuwa mtu star, no.
Lakini wewe umekuwa ukihusishwa sana na upande wa WCB sana, hasa umekuwa ukihang out na wasanii kutoka WCB. Kuhama kwa HARMONIZE kwenda kwenye Konde Gang na kujitegemea kama yeye msanii wa pekee yake, imeathiri vipi uhusiano wako wewe na HARMONIZE?
Hapana, ALINIKUTA na watu wa WCB na tukaendelea na watu wa WCB na ameniacha WCB. Kwa hiyo haidhuru chochote, na sidhani kama ugomvi wa watu wanaweza ukanihusisha mimi, hapana. Kama ni maelewano na HARMONIZE yapo, yataendelea kuwepo. Kama hayapo, kwa sababu mimi kwanza na kitu kimoja, yani niko na maamuzi yangu sana, si uchaguliwage maamuzi, lakini pia sinaga usnitch eti kwa kuwa uongee na mtu fulani na mimi nisiongee naye, no. Ndio maana yani hata ile timu ile nikipenda nyimbo nitaimba, nikipenda, sinaga ile, kwa sababu siku wanapatana utaweka wapi sura yako. Mimi niko yani naongea na mtu yote ambaye sijakosana naye mimi, lakini siwezi kuwa eti kwa kuwa mtu fulani aongee na mtu fulani ndio nisiongee nao, no, siko hivyo.
Yeah.
Lakini pia sababu na hilo ni kwamba tumeona kwamba wasanii hawa wa WCB ambao wewe bata lao mara nyingi unakuwa unashiriki nao sana wamekuwa wakiongelea vibaya sana upande wa pili wa Clouds, hasa kuhusiana na tamasha kubwa ambayo inakuja kufanyika tarehe 8. Kwako wewe unaizungumziaje? Kwa sababu imekuwa maneno yakiendelea mtandaoni kwamba
Unajua, kwanza nimeshuka leo kutoka Arusha. Sijashika kabisa mambo ya mitandao. Nimetoka nimestop series yangu, nimekuja kwa ajili ya SwahiliFlix, kesho naondoka. Umenielewa? Kwa hiyo yani sijui chochote kuhusiana na mitandao. Nikitulia labda nitafuatilia, lakini sijaangalia chochote kuhusiana na mitandao.
Vipi unazungumziaje?